Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa natamani sana kila mmoja anaposoma mstari huu aelewe dhana halisi ya roho zitendazo kazi. Na ndio maana juu hapo mstari wa 10 maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Halafu anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Halafu ndo anaeleza kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi na juu ya mapepo ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ndio roho zitendazo kazi. Hizi ndio roho ambazo zinazunguka kwa spidi, zimemwagika kila kona. Na ndio maana Paulo hakueleza kwa habari ya kuzikemea tu. Kabla haujazikemea anawaimarisha, anasema ninyi pia muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha kwanza, ili muweze kushindana na hizi hila, muweze kushindana na haya mapepo. Kwa sababu kabla haujavaa silaha, kabla haujaelewa pia hizi roho zitendazo kazi, vita ya rohoni huwa inakuwa ngumu wakati wote, kwa sababu unakuwa hauelewi kwa nini dada wa kazi amekuja leo, kesho anaondoka. Kwa nini mtu alikuja kwenye biashara yako akasema nitarudi, hakurudi? Unaanza kujiuliza kwa nini mme wangu aliyekuwa mwaminifu amebadilika, amekuwa mlevi, amekuwa mtu wa wanawake. Unakuwa hauelewi kwa sababu haujaelewa maandiko. Hata sasa tunaangamia kwa sababu bado hatujaelewa maandiko, hatuna ufahamu. Tunaangamia kwa sababu tumekosa maarifa. Lakini jinsi siku Bwana anavyozidi kutusaidia, tunavyozidi kuyaongeza maarifa, ndio ushindi wetu. Kwa maana utajua ya kwamba nisishughulike na dada wa kazi anayokuja na kuondoka, bali nishughulike na roho zinazotenda kazi. Nisishughulike na yule mume wangu, ama nisianze kupigana na yule aliyemchukulia mume wangu, bali nianze kushughulika na roho zitendazo kazi. Kwa sababu hata ukipigana na yule dada aliyemuiba mume wako, ataondoka mume wako, ataenda kumtafuta mdada mwingine. Utapigana na wadada wangapi? Utawapigana na makahaba wangapi? Lazima upige zile roho zitendazo kazi kwa wale makahaba. Ndio maana nasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nini maana yake? Si juu ya vitu vinavyoonekana ama watu, bali kushindana kwetu sisi ni roho. Tunashindana katika roho, juu ya zile roho zitendazo kazi kwa watu, zile roho zitendazo kazi kwenye mazingira, zile roho zitendazo kazi kwenye uchumi. Na ndio maana roho zitendazo kazi zitakuja, ziko strategic, zitakuja zitakuzuia usitoe fungu la kumi. Usipotoa, ndio maana kila siku nahubiri fungu la kumi, fungu la kumi, kwa sababu watu wengi wako kwenye vifungo, watu wengi wanalia, uchumi haupo. Na mimi nawahudumia watu wengi, kwa hiyo inamaanisha kila mmoja anaona mbona kilio kile kile. Fundisha zaidi swala hili. Kwa sababu gani? Watu wengi adui amekuja amezuia wasitoe fungu la kumi, kwa sababu anajua mtu akitoa fungu la kumi, huyu mtu hashikiki tena na adui. Adui anakuwa hawezi kugusa chochote. Akitaka kugusa mke wake inashindikana. Adui akitaka kugusa mali zako inashindikana. Adui akitaka kushika watoto wako inashindikana, kwa sababu ile fungu la kumi linafungua mbingu. Anasema hivi, nijaribuni basi muone kama sitafungua madirisha mbinguni. Kwa mahali popote ambapo mbingu zinafunguka, halafu zinafunguka automatic, hata kama wewe sio mwana maombi, shetani mahali hapo atapigana napo sana. Kwa sababu ni mtu mwenye mwana maombi anaweza akaomba, akafungua mbingu, akamwambia, akaongea na Bwana. Lakini mtu ambaye hajui hata kuomba, akitoa fungu la kumi kwa uaminifu, mbingu zinafunguka. Maana ni ahadi, ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo lazima shetani adili na mtu anayetoa fungu la kumi kweli kweli.
Na wale watu wanaosema ngoja nizikusanye hizi fungu la kumi wiki nzima, yani ndio umeita vita kwenye familia yako, umeita vita kwenye nyumba yako, kwa sababu shetani atapigana na wewe, yuko radhi hata ruhusu ugonjwa, pigana hata afanye mtoto wako aumwe, imradi tu ukalitumia lile fungu la kumi. Kwa hiyo tunapigana na roho zitendazo kazi, na ndio maana huwa nawashauri na kuelekeza wale watoto wangu, naambia yani hata kama ni shilingi 100 ndio fungu la kumi, tuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa uko salama zaidi, lakini pia ni utakuwa umeondoa uharibifu kwenye nyumba yako. Ni mfano umeweka mzinga ndani ya nyumba, lazima nyuki wataingia hadi chumbani tu. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe roho zitendazo kazi, ili tusishughulike na damu na nyama. Kushindana kwetu, tusishindane juu ya damu na nyama. Tusishindane na mazingira, usishindane na bosi wako, usishindane na wafanyakazi wako. Mbona mfanyakazi niliyemweka dukani ananiibia hela? Usishindane kwa namna hiyo. Hiyo sio vita sahihi ya kushindana nayo. Inabidi ushindane na roho zitendazo kazi. Kama umeweka unatoa fungu la kumi, Mungu atamkemea alaye. Kwa hata yule uliyemweka dukani hawezi iba. Uwepo usiwepo, ufunge kamera usifunge kamera, huwezi ukaibiwa. Kumbuka hata wanaofunga kamera wanaibiwa. Kama zile roho zitendazo kazi zipo ndani ya yule mtu, haogopi kamera huyo mtu, haogopi kamera. Atafanya chochote anachokijua, atatumia mbinu zozote, ataiba tu. Roho zitendazo kazi. Somo langu la leo, roho zitendazo kazi. Lazima kushughulika na hizi roho. Lazima kushughulika. Hizi ndio zinazoleta uzito. Kwa mimi sijawahi kumlaumu mtu asiyetoa fungu la kumi, ila nafundisha. Kwa sababu gani? Ninajua fungu la kumi ni vita. Yaani mapepo yatakuzunguka, yatakudanganya, mengine atakwambia hizo ni story tu. Mengine atakwambia nitatoa kesho tu. Mengine atakwambia ya, hata nisipotoa. Yatakwambia kila kitu, yatakufundisha uharibifu kila kitu, lakini imradi usitoe. Sasa mtu kusikiliza neno la Kristo, sasa kusikiliza neno kitu gani bwana eh? Lakini yakishaanza kukubana ndio hapo nakumbuka kumbe kusikiliza neno la Kristo ni muhimu. Utakapoenda hospitalini, utakaposema sisi tumeshindwa, unasema tunamtafuta Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Lakini ukiwa na roho zitendazo kazi, yatazuia usisikie, yatazuia usiombe, yatazuia zile roho zitendazo kazi usisome neno, yatazuia usitoe sadaka, yatazuia hata usijiambatanishe kwenye sadaka. Mfano jana nimetuma nataka kununua madhabahu, halafu nimeshirikisha kwamba karibu ununue. Unajua kile ni kitu kikubwa, ni fursa. Huwezi ukanunua tu madhabahu hivi hivi. Kwenye makanisa mengine watu wananunua madhabahu wenyewe. Kwa sababu gani? Kushirikisha mtu, unakuta walishanunua. Umefika kwenye hilo kanisa unakuta madhabahu ilishanunuliwa, lakini hakuna baraka kama kwenda kuinunua madhabahu mahali ambapo uvumba wa Bwana, mahali ambapo ibada zinapelekwa, mahali ambapo neno ndio litakuwa linasomea hapo. Halafu pata picha, sadaka yako ndio imenunua kile chombo ambacho neno la Kristo linaanza kusomewa pale, mbingu zinashuka zinatoa maelekezo pale kwenye kile kifaa umekinunua wewe. Hebu pata picha, pata picha, angalia tu kama unaweza ukachungulia rohoni, mwambie Roho wa Bwana nifundishe, nionyeshe, nifundishe. Kwa sababu sio makanisa utafika utakuta madhabahu hamna. Ni makanisa gani utakaofika? Kwa sababu madhabahu ndio kitu cha kwanza kinachoanza kununuliwa kwa kanisa lolote lile. Sasa hebu niambie, umepata fursa ya kuhusika kwenye baraka za kununua madhabahu kwenye madhabahu yenye nguvu za Mungu kama hii, ambapo Bwana anasema na sisi kila wakati, ambapo giza linatuelewa, kuzimu inaelewa, mbingu zinajua, mafuta yanamiminika wakati wote. Ukapata fursa ya kununua ile madhabahu hata kwa shilingi 10 tu ya kwako kaiweka pale. Haiwezi maisha yako yakawa ya kawaida. Maisha ya watoto wako hayawezi yakawa ya kawaida. Familia yako haiwezi ikawa ya kawaida. Urejesho utakaotokea hautakuwa wa kawaida. Nguvu itakayokuwa inamiminika, kuna nyakati utakuwa unaona tu, mbona nguvu za Mungu zinatembea ndani yangu, sijaomba, lakini kumbe mahali ulipoweka sadaka yako, maandiko yanasema pale ambapo hazina yako ipo ndio na roho yako itakuwa pale. Nguvu za Mungu zitakuwa zinatokea pale, na uwepo wa Mungu utakuwa unatokea pale, utakugusa maisha yako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adui atakuzuia, atakwambia sio kitu cha lazima, sio kitu cha lazima. Ni vyema ukatoa mchango wa harusi, ukatoa send off, Hiki sio cha lazima, lakini send off haiwezi kukusaidia kwenye maisha yako. Harusi yote haiwezi kukusaidia kwenye maisha yako. Madhabahu ya Bwana ndipo ambapo nguvu za Mungu zinashuka mahali pale. Ni agano kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa unakuta roho zitendazo kazi ndio zitakazo kuzuia. Kwa hiyo roho zitendazo kazi ndio zinazo, ukiona mtu hajaenda kanisani, kwa mfano mmekaa pale kanisani hapo, sasa mbona mwenzetu leo hajaja? Ujue roho zitendazo kazi zishamaliza kazi, zimeshamzuia huyo mtu leo hajaja kanisani. Unakuta muda mwingine wanaosinzia kanisani wale, unakuta ibada imeanza, wanaimba fresh kabisa, wanafurahi, yuko fresh, mwili uko fresh, ufahamu uko fresh. Neno likianza tayari ule ufresh umeondoka, giza limeingia, limekamata. Roho zitendazo kazi hazitaki mtu asikie, zinaanza kumlalisha hapo, anaanza kusinzia. Sasa yamkini na wewe inakukuta dakika chache tu mhubiri akisema tufungue Biblia yako sasa, aya soma katika kitabu cha Luka, kabla hajamaliza akianza tu kueleza, usingizi huu hapa unatokea wapi? Usingizi, roho zitendazo kazi. Kwa hiyo kwenye maisha yako lazima ujue kushughulika na roho zitendazo kazi, na utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia siku ya leo. Asante kwa ajili ya vile ambavyo unazidi kutufundisha kweli yako, na umesema tutaijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa maana unatupa neema kuifahamu kweli, nasi tunaposema asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno uliloliachilia siku ya leo. Asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia kwa ajili ya ibada hii, e Mfalme wa amani. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Nenda kinyume na kila roho zitendazo kazi, kinyume na kila roho ya uzito. Wapo watu ambao wanapata uzito kusikiliza ibada hizi. Tunaenda kinyume na roho ya uzito katika ulimwengu wa roho. Tunaharibu uzito wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wale wanaopata uzito kusoma neno, wanaopata uzito kuomba, kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na roho zitendazo kazi. Tunabatilisha ule uzito katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Zile tabia mbaya ambazo zimemshikilia mtu, roho zitendazo kazi zinazopandikiza tabia mbaya, Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na roho ya uharibifu itendayo kazi, roho za tabia mbaya ninaenda kinyume nazo kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na roho za tabia mbaya kwa watoto wetu, naenda kinyume na roho za tabia mbaya kwa familia zetu na wenza wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nabatilisha roho zitendazo kazi kwa jina la Yesu. Nabatilisha roho zitendazo kazi ndani yetu, tunazibatilisha leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema, asante kwa rehema. Sifa na heshima vyote ni vyako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Na unaweza ukaachilia sadaka yako. Yamkini unajua kuna roho fulani inayotenda kazi aidha ndani yako ama kwa mwenza wako ama kwa watoto wako. Ungetamani kuachilia sadaka, basi utaiachilia sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.